Naam, hujambo na karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed ambaye nitakuongoza kwenye taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zimejiri na kuchukua nafasi kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo siku ya leo. Serikali imeahidi kutoa kiasi cha fedha kisichopungua shilingi milioni 5 kwa timu ya taifa ya soka, kumradhi, shilingi milioni 500 kwa timu ya soka ya Tanzania Taifa Stars endapo itafanikiwa kufuzu fainali za kombe la dunia, fainali za kombe la mataifa ya Afrika yani AFCON. Hayo yameelezwa na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Balozi Dr. Pindi Chana wakati akizungumza na waandishi wa habari za michezo.
Serikali inaahidi kutoa pesa zisizopungua shilingi milioni 500 endapo timu yetu itafuzu kushiriki fainali za AFCON. Kwa hiyo donge nono milioni 500, milioni 500 ziko hapo zinasubiri kuhusu utaratibu. Endapo timu yetu ya Taifa Stars itafuzu kuingia fainali za AFCON. Kwa hiyo mwaka huu AFCON ni yetu. Watanzania tujipange, donge nono milioni 500. Kwa hiyo hiyo ndio serikali ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeona kwenye magoli ya Simba na Yanga mambo kama kawa. Wanasema mama hana mbambamba. Hapa tunafanya ukweli, tunafanya ukweli. Kwa hiyo hapa ni milioni 500 tukifuzu kuingia kwenye fainali za AFCON. Kwa hiyo Watanzania tuwe pamoja kuiombea timu yetu, tuiunge mkono. Vijana wetu wana uwezo. Wakati umefika sasa wa kusema sasa Tanzania tunazidi kuingia kwenye ramani za kimataifa.
Wakati huo huo, Balozi Dr. Pindi Chana amezipongeza timu za Simba na Yanga kufuzu robo fainali mashindano ya kimataifa, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wamefanya hivyo ligi ya mabingwa Afrika na Yanga kombe la shirikisho Afrika.
Tumeshuhudia sekta hii ya michezo mambo yanakwenda vizuri sana. Juzi na jana timu zetu kubwa mbili zimecheza katika uwanja wetu wa kimataifa wa Benjamin Mkapa, na mmeshuhudia magoli yanavyoingia vizuri sana. Kwa kweli tuwapongeze sana sana timu zetu za Simba na Yanga. Tumeona juzi Mheshimiwa Rais kwa upande wake sekta ya michezo ametoa pesa za kutosha kabisa, takriban milioni 35, na jana pia pesa zisizopungua milioni 10. Hii ni ushahidi tosha kwamba Mheshimiwa Rais ameipa umuhimu sekta hii ya michezo. Kwa hiyo rais amefanya upande wake, imebaki sisi Watanzania, wananchi, vijana tujiunge katika michezo, tujitokeze katika michezo, tuonyeshe kwamba uwezo tunao, lakini pia tuendelee kuitangaza nchi yetu katika level ya kitaifa na kimataifa.
Tunang'oa nanga Dar es Salaam na moja kwa moja tunaelekea kule nchini Misri. Kikosi cha Taifa Stars usiku huu kimefanya mazoezi nchini Misri kujiandaa na mchezo wa Machi 24 mwaka huu dhidi ya Uganda The Cranes kwa nia kufuzu AFCON 2023. James Samuel ambaye ameambatana na timu ya taifa ya Tanzania amezungumza na wachezaji Aishi Manula na Novatus Dismas kuhusu maandalizi yao.
Nje ya kambi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambayo imekitwa hapa Ismailia nchini Misri kujiandaa na mchezo wa kufuzu AFCON dhidi ya Uganda The Cranes. Kamera ya Mshikemshike iko hapa kukujuza mengi ambayo yanaendelea hapa, na leo tumepata bahati ya kukutana na nahodha msaidizi wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Aishi Salum Manula akiwa na haya akielezea na yale ambayo yanaendelea kwenye kikosi kwa hivi sasa.
Kiujumla kwamba mpaka sasa bado camp inaendelea vizuri, lakini bado kuna wachezaji wengine watakuja kutujoin hapo baadaye kulingana na wenzetu walikuwa na michezo mingine wako bado safarini kuweza kujoin. Kwa hiyo kiujumla nadhani baada ya wachezaji wote kuwasili nadhani camp itaendelea kuwa vizuri, lakini mpaka sasa kwa tuliopo tunaendelea na ratiba vizuri kabisa na hali kila mtu yuko na hali kubwa kuona tunafanya mazoezi kwa nguvu.
Vile vile Manula ameelezea posti ambayo ameiposti leo mtandaoni.
Majukumu ya kwenye vilabu vyetu na sasa tuko kwenye jukumu la kinchi, na nadhani kama mzalendo, kama Mtanzania, Ni vyema kuipa nchi kipaumbele na kuona binafsi, naona jambo la kinchi ni jambo kubwa.
Kwanza kabisa sisi tumejipanga wachezaji wote, tunaamini Uganda ni timu nzuri, tunawaheshimu na ni muda sana hujapata matokeo kwa pale tunapokutana nao, lakini kwa sasa hivi naamini tumejipanga kwa asilimia 100 na tuna morali ya kuweza kupambana katika mchezo huo, na pia tunapata experience kutoka kwa wachezaji wakubwa ambao walicheza mechi nyingi za Uganda. Kwa hiyo wanazidi kutuelekeza, wanazidi kuelekeza wale wachezaji wengi wageni ambao wameingia kwenye kikosi, na tuna imani tutafanya vizuri, na pia tunaomba Watanzania waweze kutuombea kwa sababu pia wao ni muhimu, bila wao sisi hatuwezi kufanya vizuri, lakini vile vile tunapenda kuambia tuweze kuangusha na tutafanya vizuri na tutapata matokeo ya ushindi.
Kwa ukweli inaridhisha sana, iko katika hali nzuri, amani, na wachezaji wanaonyesha nidhamu ya hali ya juu, wako pamoja. So far hatujapata matatizo yoyote na tunaendelea vizuri na wakitoa ushirikiano, na matarajio yetu wote watakaokuwa wanakuja kutoka ambao bado hawajafika, hasa grupu la kutokea Dar es Salaam, wachezaji wa klabu ya Yanga pamoja na mwalimu na wengineo, kwamba tunategemea wataongeza nguvu kubwa sana katika kimazoezi na kuwa na mshikamano pamoja.
Kutokea Suez Canal Ismailia, James Samuel wa Azam Sports.
Tuelekee sasa kunako mitaa ya Twiga na Jangwani. Uongozi wa Yanga umewapongeza wachezaji, benchi la ufundi na mashabiki wote kwa ushirikiano mkubwa ambao umewafanya kufuzu kwa mara ya kwanza robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Ofisa habari wa klabu hiyo Ali Shaban Kamwe amesema licha ya mafanikio hayo bado wana kazi ngumu mbele ya safari kuisaka nusu fainali.
Kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mafanikio ambayo tumeyapata. Haikuwa kwa sababu ya ujanja wetu peke yake, bali ni kwa rehema zake ameamua kutujalia Young Africans tuvuke hatua ya makundi tuende hatua ya robo finali. Pili, tunawapongeza sana benchi yetu la ufundi na wachezaji wa Young Africans kwa jitihada ambazo wameziweka kwa kushirikiana pamoja kuhakikisha kiufundi unakuwa vizuri kwenye michezo yote ya hatua makundi ambayo tulicheza mpaka tukafanikiwa kufuzu kwenye hatua ya robo finali. Lakini wa kipekee kabisa tunawapongeza mashabiki na wanachama Young Africans ambao kwa nyakati zote kwenye hatua ya makundi wamekuwa wakiombea dua timu yao, lakini pia wamekuwa wakija kwa wingi uwanjani kuisupport timu yao. Hakika dua zao na support yao na hamasa yao ni silaha muhimu ambayo imetusaidia sisi Young Africans kuweza kuachieve mafanikio haya kwenda hatua ya robo finali. Sisi kama Young Africans tumefurahi na tumepokea mafanikio haya, lakini tunafata kile ambacho ni mwongozo au vision ya rais wetu Engineer Hersi Said. Malengo makubwa ambayo yuko nayo rais wetu ni kuhakikisha Young Africans tunafanya vizuri zaidi kwenye michuano ya Afrika. Na tusema kufanya vizuri zaidi tunamaanisha kufika kwenye hatua kubwa na kuweza kutoa ubingwa pia wa kombe la Afrika. Kwa hii tuliopiga sio mafanikio makubwa ya Young Africans, bali ni hatua kubwa kuelekea mafanikio makubwa ambayo kama uongozi tumeyatarget kuyafikia. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na wanachama Young Africans, tuna kila sababu ya kujipongeza, lakini hatutakiwi kubwetea kwa sababu bado kuna kazi kubwa mbele ya kufanya kwenye hatua ya robo finali na inshallah tukavuka kwenye hatua ya nusu finali pia.
Ofisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe akiwapongeza mashabiki, lakini pia upande mwingine viongozi na benchi la ufundi. Kwa upande mwingine, Ally Kamwe amesema uongozi wa klabu hiyo chini ya Rais Mhandisi Hersi Said unafikiria kwenda na mashabiki wao mjini Lubumbashi DRC kwenye mechi ya mwisho ya makundi kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Tout Puissant Englebert Mazembe.
Tarehe 28 ndio michezo mingi inapigwa hii ya AFCON qualifier kwa mujibu wa kalenda hii ya FIFA. Lakini mchezo wa makundi wa mwisho wa hatua ya group stage hii hatua ya kombe la shirikisho la CAF unapigwa tarehe 2, huwa Yanga na TP Englebert Mazembe kwa Lubumbashi. Kwa hiyo ukiangalia hapo unaona muda mdogo sana wa wachezaji wetu ambao pengine watakuwa wamesafiri mbali zaidi ilipokuwa Kongo wakiwa majukumu yao ya timu ya taifa. Kwa hiyo wengine wanaweza karipoti kambini tarehe 30 kujiandaa na mchezo wa tarehe 2. Kwa hiyo mtihani ulikuwa mkubwa sana na ugumu wa mchezo huo ulikuwa mkubwa sana. Hiyo sababu imekuwa na majukumu ya timu ya taifa, that means sasa hivi tunaanza kuorganize Hawa ambao wengine wamebakia kwa asilimia kubwa, tuanze safari ya kuelekea Kongo. Na habari njema ni kwa mashabiki na chama Young Africans, uongozi pia umekuwa ukiratibu jambo hili, tunaendelea kufuatilia kwa karibu tuone jinsi gani tuka organize usafiri wa mashabiki wetu kutoka Dar es Salaam kuelekea Lubumbashi ili mchezo wa mwisho kule Kongo ukae mchezo wa furaha. Kwa hiyo kambi ya timu yetu itaanza immediately baada ya plani za benchi la ufundi kuona ambao wameondoka na hawa ambao wamebakia wangapi watakwenda kusafiri kwa ajili ya mchezo huu wa TP Mazembe.
Naam, tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, lakini kusihi tu endelea kusalia papo hapo ulipo, punde tu tunarejea. Asante kwa kuendelea kusalia papo. Huu ni Mshikemshike Viwanjani, mimi ni Hassan Ahmed. Klabu ya Simba imefurahia kutinga kwa kishindo robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika ikitoa kipigo kizito cha magoli 7-0 dhidi ya Horoya Athletic Club ya Guinea, na kipigo hicho kuingia kwenye rekodi ya vipigo vikubwa zaidi kuwahi kutokea kwenye historia ya mashindano hayo.
Unajua kuna robo finali nyingi, lakini yetu hii ni robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tumefanya kazi kubwa weekend iliyopita kwa maana ya Jumamosi, tukipata ushindi mnono, ushindi mkubwa, ushindi wa kihistoria kwanza kwa taifa letu. Tumeshazoea kuona goli tano, goli nyingi zikifungwa timu za Tanzania, lakini safari hii imekuwa kinyume chake, goli nyingi imeshinda timu ya Tanzania. Kwa hiyo ni historia kubwa tumeiweka, lakini ni historia kubwa barani Afrika kwenda kupata ushindi wa magoli 7, na tuliyemfunga sie mtu wa kawaida, sio mtu poa poa, ni Horoya ambaye ni mbabe kwenye michuano hii ya CAF, lakini Jumamosi alijichanganya akala pumzi ya moto, akala goli 7. Mnyama anaingia robo finali kwa kishindo kweli kweli. Katika mechi 16 ambazo zimechezwa weekend hii za CAF, kwa maana mechi 8 za kombe la shirikisho na mechi 8 za ligi ya mabingwa Afrika, ni Simba pekee ambayo imeweza kufunga magoli 7. Kwa unaweza kuona ni kazi kubwa na nzuri kiasi gani ambayo tumefanya na hatimaye kuweza kuandika ushindi huu, na ni ushindi ambao unatupeleka robo finali. CAF imetikisika, Afrika imeogopa, Guinea wanatetemeka namna ambavyo timu yao tumeifanya vibaya.
Katika hatua nyingine, Ahmed Ally amesema wataifuata Raja Casablanca kwa umakini mkubwa katika mchezo wao wa mwisho hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika, huku akidai msimu huu wanataka kuvunja mwiko wa kuishia robo fainali.
Na mchezo huo tutakwenda kucheza kwa umakini ule ule, kwa sababu mpira wa miguu unapaswa kuheshimu kila mchezo, uwe wa kirafiki, uwe wa kimashindano, uwe na umuhimu au hauna umuhimu, jukumu lako wewe ni kucheza kwa heshima ile ile, kwa sababu ukiuchukulia poa alafu ukifungwa goli nyingi inabaki kuwa ni rekodi mbaya ndani ya timu yako. Kwa hiyo tunakwenda kucheza dhidi ya Raja Casablanca Machi 31 mwaka huu tukiwa kwenye ubora wetu ule ule. Na safari hii kauli mbiu yetu ya robo finali tunasema ya kwamba tunavunja mwiko. Tunavunja mwiko wa kuishia hatua ya robo finali. Tumeshafuzu sana robo finali, tumeshacheza robo finali, hii ni robo finali ya 4, tumekuwa tukiishia hapa hapa. Safari hii tunavunja mwiko wa kuishia robo finali na kwenda hatua inayofuata zaidi. Ukitazama timu ambazo zinakadiriwa tunaweza tukaenda kukutana nao, kuna Mamelodi Sundowns, kuna Wydad Casablanca. Mimi niseme tu ya kwamba mpinzani yeyote kati ya hawa wawili ama watatu, Simba tuko tayari kucheza nao, tuko tayari kukutana nao. Wakati tunakwenda kushiriki ligi ya mabingwa Afrika, tulifahamu ya kwamba huku tunakwenda kucheza na wakubwa wenzetu na kwenda kucheza na wakubwa waliotuzidi zaidi, lakini tukasema tuko tayari, tufunge mkanda, twende tukapambane nao.
Naye katibu mkuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wilfred Kidao amezipongeza timu za Simba na Yanga kwa kufuzu robo fainali katika mashindano ya kimataifa, huku akisema mafanikio hayo yanatokana na kuimarika zaidi kwa ligi kuu ya NBC.
Makundi yalikuwa yana ushindani mkubwa na vigogo kadhaa wameangukia pua kwenye makundi hayo. Kwa hiyo ni jambo kubwa, lakini kwangu ni kubwa zaidi kwa maana ya mpira wa miguu wa Tanzania na hususani ligi yetu inaonyesha jinsi ambavyo watu wamekuwa wakirenki kwenye level kubwa. Unaweza kuona ya matokeo yanaakisi kile ambacho kimekuwa kinawekezwa kwenye ligi yetu, na ni jambo kubwa sana ambalo limefanyika, na mimi kwangu nipongeze wadau wote. Unaweza ukazipongeza klabu hizi mbili kwa maana ya Yanga pamoja na Simba, lakini ni pongezi za wadau wote, partners wa kwetu, kwa mfano Azam kama broadcaster ambaye amechangia ligi kuweza kuwa na ushindani mkubwa, lakini TBC kwa maana ya kuwa mdau ambaye anatangaza ligi yetu na kuifanya kuwa moja ya ligi ambayo imevutia watu wengi. Watu wameanza kuvutika kuwekeza kwenye ligi yetu, lakini sio tu kwa maana ya watu kuwekeza, lakini vile vile imevutia wachezaji wengi wakubwa. Unaweza ukaona kile ambacho kimefanywa na timu hizi kimeonyesha jinsi gani ambavyo watu wamekuwa wanavutiwa kuja kucheza hapa. Leo hii kuna wachezaji ambao ilikuwa ni nadra kukuta mchezaji wa ligi kuu ya NBC anateuliwa au anachaguliwa kwenye timu za taifa zenye majina makubwa. Ilikuwa ni ndoto wakati huo.
Klabu ya Singida Big Stars imeingia mkataba wa ushirikiano na klabu ya US Monastir ya Tunisia unaoanza mara moja leo Machi 20 mwaka huu. Ofisa mtendaji mkuu wa Singida Big Stars John Kadutu amesema watashirikiana na Monastir katika mambo ya uongozi, wachezaji, kambi na kikosi cha vijana chini ya umri wa miaka 20, huku kubwa zaidi ikiwa ni timu hiyo kuweka kambi nchini Tunisia kujiandaa na msimu mpya.
Leo tumesaini, lakini tutazungumza namna gani, namna ya kutusaidia timu yetu inaweza kwenda kule under 20 ikafanya camp ambayo na wao wanaweza kutusaidia kwamba sasa hawa labda wanaweza kutusaidia, tumepata under 20, tunataka kumuuza, tunataka kumpeleka wapi, wanaweza kutusaidia katika maeneo kama hayo. Tumesha saini kwa maana mkataba tayari umeshaanza, lakini we don't have a limit. Mkataba wetu ni wa moja kwa moja, hauna maana ukitengeneza urafiki hauna limit. Friendship it is all the time, kwamba huyu ni ndugu yako, huyu ni mtu wako rafiki na nini. Huwezi tena kusema kwamba bwana wewe urafiki wangu baada ya mwaka tusiwe marafiki, tuendelee na uadui wetu, haiwezekani. Kwa maana hiyo haina limit.
Naye rais wa US Monastir Ahmed Bali amesema ni jambo jema kuingia ushirikiano na Singida Big Stars, huku akipongeza Yanga kufuzu robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika.
I would like to deeply thank you guys for all Tanzanians for the hospitalities. It's been around this cup this year, these days while we're here, and especially from Young African supporters where we playing last night.
Ningependa kuwashukuru watu wote na Watanzania wote kwa ukarimu wenu katika siku zote ambazo tumekuwa hapa, hususan mashabiki wa Yanga ambao tulishindana nao jana usiku.
And by the way, I would like to congratulate Young African and Tanzania first time to go to the quarterfinals.
Ningependa kuwapongeza Yanga na Tanzania kwa kufika robo fainali kwa mara ya kwanza. Nimeona mashabiki na watu wote wa Tanzania walivyo na furaha kwa kufuzu, na watakia kila laheri kwa michezo ijayo.
And I can see all supporters and all Tanzanian people are very happy today for this qualification. So wish you good luck for the next game.
Pia uhusiano wa namna hii wa klabu kwangu mimi kama rais wa Monastiri na Mtunisia, najisikia niko nyumbani.
So this kind of relationship between clubs, for me as a president of Monastir and as
Mapenzi ya watu hawa, heshima yao inanifanya nijisikie niko nyumbani. Kubwa katika ushirikiano huu ni kuwa na Tanzania nyingine Afrika ya Kaskazini.
so mainly the purpose of this partnership is you guys, you have another Tanzania north of Africa.
Monastiri ni timu nzuri na ni timu ya michezo. Kwa hiyo ninayo furaha kuwakaribisha Singida kututembelea ndani ya msimu, kuweka kambi, au naamini msimu ujao labda mtacheza mashindano, huwezi jua draw, mnaweza kupata timu ya Afrika Kaskazini.
Monastir is a very nice town. It's sports time. So pleasure that Singida Club will come visit us for opening season camps, or I hope next year you guys will play the cup.
Kwa hiyo mtajisikia nyumbani, miundombinu ya klabu itakuwa wazi kwa ajili yenu ninyi.
You never know the drop if one team comes from North Africa, so you just feel home. The facility of the club will be open for you guys.
Wakati kamati ya uchaguzi ya klabu ya Young Africans chini ya chama cha soka mkoa wa Mwanza MZFA ikihitimisha zoezi la kuchukua fomu za wagombea nafasi mbalimbali katika uchaguzi wa April 8 mwaka huu, Kundi la viongozi waliomaliza muda wao limeibuka na kuitangaza kamati nyingine ya uchaguzi chini ya chama cha soka wilaya ya Ilemela, wakisema utafanyika April 9. Taarifa zaidi na Innocent Alois kutoka Mwanza.
Ni kundi la wanachama wa klabu ya Toto linaloongozwa na viongozi wastaafu.
Na hatuwezi kwenda kukanyaga katiba.
Wanaukana uchaguzi ulioratibiwa na kamati ya uchaguzi ya MZFA.
Mtu yoyote ambaye atakayetoka kwenda kufanya uchaguzi sehemu nyingine, kwamba huyo si mwanachama wa klabu ya Toto Africa.
Wanatangaza kamati yao,
ambaye mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi atakuwa Bwana Kadaraja Justin ambaye ni mwanasheria, lakini wa pili atakuwa Bwana Paulo Kipeja, na wajumbe wawili watatoka chama cha mpira wilaya Ilemela, na wanachama watatu watatoka chama cha mpira Toto Africa. Kwa hiyo tunaamini kabisa watu wote waende wakalipe ada wanachama na wachukue fomu yoyote ule. Hii
nyenzo na nyaraka zikakabidhiwa kwa kamati yao inayoongozwa na mwanasheria Justin Kadaraja.
Asante sana. Asante sana. Tutakuwa na nafasi tatu ambazo zitagombaniwa. Nafasi ya kwanza ni ya mwenyekiti wa klabu, nafasi ya pili ni ya makamu na nafasi ya tatu ni ya wajumbe. Nafasi zote hizo zitagombaniwa na wanachama ambao wako hai. Na tunaposema mwanachama hai ni mwanachama ambaye amelipa ada zake zote.
Nje ya kikao hiki, baadhi ya wanachama wa klabu ya Toto wanasema hili ni geni kwao.
Mimi kimsingi najua uchaguzi ni mmoja tu na uratibiwa na MZFA, si vinginevyo. Serikali ichukue mkondo, maana kuna baadhi ya watu hapo walishawahi kugawana vifaa vya klabu ya Toto, ndo unaona wanakwepa kwepa.
Kama walilenga wanataka uchaguzi, walikuwa wapi wangetaka uchaguzi muda mrefu ambapo watu wanachama watoto walikuwa wanataka uchaguzi? Mwisho wa siku ni uvunjifu wa amani. Kwanza niombe tu serikali ni sikivu.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Taarifa hiyo ya Innocent Alois inatufikisha ukingoni mwa Mshikemshike Viwanjani kwa siku ya leo. Kesho nayo ni siku panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Asante, nikutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsik.